Bashiru, mambo vipi?
Safi kaka.
Uko vizuri kabisa?
Alhamdulillah, nashukuru Mungu.
Hebu tueleze mechi ilikuwaje kiujumla baada ya dakika 90 kumalizika?
Mechi ilikuwa nzuri. Kwa nashukuru kwanza Mwenyezi Mungu kwa ambacho tumekipata. Ni ushindi wa magoli mawili, lakini si hicho ambacho tutarajia, lakini tunashukuru kwa ambacho kimetokea kwa sababu tumejituma, wao pia ni wachezaji nao pia wanacheza, wote tunatafuta ushindi.
Tulichotarajia ndio hiki ambacho tumekipata, kwa sababu mashabiki wetu walikuwa wanatarajia ushindi wa mabao mengi pengine zaidi ya haya mawili.
Hapana, si pia wachezaji hatujatarajia ushindi wa magoli mawili, lakini ndicho ambacho Mungu ametuandikia kwa sababu Mungu yeye ndo mpanga plani zote. Kwa hiyo si ni watekelezaji, lakini hatujatarajia kupata magoli mawili, ila tunashukuru kama hicho kimetokea na tunaahidi pia katika mechi nyingine tutapambana tuweze kupata magoli zaidi ya ambayo yamepatikana leo.
Sawa, ukiachana na Kombe la Mapinduzi ambalo ulipata nafasi ya kuanza hii leo, kwa mara nyingine tena unapata nafasi ya kuanza kwenye mchezo wa kombe la CRDB. Hebu tueleze kwako nini ambacho kinazungumza?
Kwangu mimi ni faraja kwa kupata nafasi kama hivi ya kwanza, aidha hata kutokea bench kuja kuingia kipindi cha pili, aidha hata dakika za mwishoni, kwa sababu nazidi kupata experience ya jinsi ya mchezo jinsi ulivyo, kwamba nikiingia na kuwa iko vipi, na pale ninapoanza kwamba mechi na tempa ya mchezo na kuwa iko vipi. Kwa hiyo mimi nazidi kupata uzoefu na naamini Mwenyezi Mungu atapata zaidi ya na uzidi kupata nafasi tazidi kujengeka imara zaidi.
Sawa. Ratiba inaonyesha tuna mechi tatu ugenini: Singida, TRA, Pamba Jiji. Tuanzie huu mchezo unaofuata dhidi ya Singida kwa niaba ya wachezaji wote.
Sisi tumejipanga vizuri, tuko vizuri na kwa uwezo wa Mungu mechi zote tatu tunaondoka na pointi tatu kila mechi.
Inshallah.
Inshallah.